Kujali unapita nini au umepitia historia gani. Sisi ni washindi tunapokutana na Yesu, kwa sababu Yesu ameshinda. Mungu anataka tufahamu kanisa likae katika nafasi yake ya ushindi. Anataka tujue sasa hivi kuliko wakati mwingine wote, kwa sababu hakuna mjumbe wa Mungu mwingine hapa duniani isipokuwa kanisa. Haleluya. Na sisi ndio tunahusika kuandaa njia ya kuja kwake Kristo. Sasa Kristo anakuja wapi? Anakuja kuchukua kanisa gani? Kama akija hapa wana nuru akute watu karibia robo tatu ni bado ni wanashindwa. Haleluya. Anakuja wapi? Tumesema kanisa ni kama bibi harusi. Tumejiandaa sisi kwa harusi, kwa ujio wa bwana harusi. Nafasi yetu ya ushindi. Shetani ana vitu vingi anavyoweza kutumia. Anaweza akatumia vitu vingi katika kujaribu kulipaka matope kanisa la Mungu, ili lione kwamba inawezekana kushinda au inawezekana kushindwa. Hapana, nafasi ya kanisa ni ushindi. Narudia, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninahubiri namna hii kwa sababu pengine wakati mwingi maonyo ambayo Roho Mtakatifu anatupa ya kutubu dhambi zetu na kurudi, wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba kushinda ni ngumu, kushinda ni ngumu. Yesu anataka ujue kwamba sisi ni washindi. Anataka turudi kwenye nafasi yetu. Kinachotufanya tushindwe ni kukaa nje ya nafasi zetu kama watoto wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni washindi. Ni vitu vingapi ambavyo wewe umevinyoshea mikono, umekata tamaa, ukaona kwamba haviwezi tena kufanyika? Ni bahati mbaya. Manake hapo wewe umeshindwa au unashindwa. Rudi haraka. Kama ni mapenzi ya Mungu, hakuna mwanadamu Kristo anayepaswa kushindwa kama ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, ukiwa unataka kupita njia hii, ukaona unataka kupita njia hii, unaona ni njia sahihi ya kupeleka pale mahali ambapo unadhani utakwenda, ukazuiwa, ukazuiwa, ukaona vikwazo, vikwazo vingi, ukasema bwana isipiti hiyo bwana, lakini unajua kwamba ulipaswa ufike hii, upite hii, ndio njia sahihi. Wewe unashindwa. Wala usiogope. Kadiri vikiwa vikwazo vingi, endelea kukiri ushindi. Mimi ni mshindi, lazima nitavuka. Mimi ni mshindi, lazima nitavuka. Kesho ukakuta wamefunga, wameweka na ukuta mkubwa zaidi, sema mimi ni mshindi, lazima nitavuka. Mkristo ashindwi. Kwa jina la Yesu, mimi ni mshindi. Kabla hujafumba hujafumbua, utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka leo nasema kwa ujasiri, mambo yote ambayo shetani alipingana nayo kwenye maisha yangu na kuinua vitu kutaka kuonyesha kabisa wewe umekwisha, yote Mungu ameyaleta katika ufanisi na nimeyaona kwa macho. Lakini alipingwa wakati fulani mpaka hatua ya kutaka kuona nakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho wewe unakata tamaa nacho, unaona kwamba hakiwezekani? Ni uongo wa shetani. Nafasi yako ni ushindi. Haleluya. Unapaswa kushinda. Maana kama hujashinda, Yesu anakuja kufanya nini? Neno lake maana yake limeshindwa. Kanisa lake lishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi shetani aje atushinde? Wachawi waje watuloge, tulogeke tufe. Waje waseme kwamba hamtakuwa na huduma, hamtahubiri neno la Mungu, na sisi tuondoke tuanguke. Waje aseme hatutaki uwe mtumishi wa Mungu, haya na wewe uanguke usiwe mtumishi wa Mungu. Tunashinda lini kama tukimruhusu hivyo? Haleluya. Tunajua atasema hivyo, atapinga, lakini tutamwambia wewe ni mwongo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sijaitwa na shetani, nimeitwa na Yesu. Na Yesu aliyeniita ni mshindi. Kwa sababu yeye ni mshindi na mimi nitashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kesho atarudi namna nyingine, utashinda na yeka hiki. Wanamwambia wewe ni mwongo. Wewe kumbuka Yesu amenifia mimi msalabani. Ushindi wangu hautegemeani na nguvu zangu, ni neema ya Mungu.
Na kwa hiyo hii neema, kwa hii neema mimi nitashinda. Kabla hujafumba hujafumbua, ameachia. Akisha achiliwa, anaenda tena kuanza kukuzuia kule mbele. Ni lazima tuishi maisha ya ushindi. Ni lazima tuzungumze maneno ya ushindi. Ni lazima tuone tukiwa tunashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ninaposema hivi ni bahati mbaya, ila ni vizuri ukasikia, kwa sababu inawezekana ukitazama maisha yako huoni hadithi nyingi za ushindi. Lakini nakwambia endelea kutazama kwa makini. Kama wewe unaomba hapa, kama wewe umekubali kumpa Yesu maisha yako, endelea kutazama kwa makini. Utaona sababu nyingi kwenye maisha yako za kuanza kukiri ushindi kuliko kukiri vile vitu ulivyoshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo nifunue njia moja, mpango mmoja, strategy moja ya adui ambayo ameiweka kwenye kanisa ili kulidhoofisha lishindwe. Moja tu. Mpango huo ni kutugawanya, kuligawanya kanisa. Mpango aliouweka shetani mahali pote duniani kwa miaka mingi ili aweze akachukua ushindi wa kanisa ni kuligawanya. Neno la Mungu katika ile Injili ya Mathayo sura ya 12. Fungua Mathayo 12:25. Neno la Mungu Mathayo 12:25 linasema hivi: Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Maana yake ufalme ukigawanyika, ufalme ukipigana wenyewe kwa wenyewe, hauwezi ukasimama, hauwezi ukashinda. Lengo kubwa la shetani kwa kanisa ni kutugawa, ni kuligawanya kanisa ili kuondoa nafasi yake ya ushindi. Ningaliweza kukuuliza anafanikiwa au hafanikiwi, lakini naamini wengi mnafahamu kwamba amefanikiwa na amefanikiwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika mpango huu amefanikiwa kweli. Kugawa, nini cha kufanya? Kabla sijazungumza juu ya hili niseme hivi. Mgawanyiko huu ninaosema si mgawanyiko wa kanisa lililokufa, ni mgawanyiko wa kanisa lililo hai. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ameweka makusudi tangia muda mrefu kanisa lilivyoanza. Amekuwa akilinyanyua kanisa baada ya uongo mwingi kuingia wa shetani kulifisha kanisa. Amekuwa akinyanyua watumishi wake katika kuli-revive, kulihuisha kanisa. Na amekuwa akilihuisha kanisa kwa kuwainua watu ambao walitengeneza utaratibu na mpango wa kuieneza, ya kuiweka habari njema, injili ya Kristo sawasawa, na kanisa likapata kusimama. Haleluya. Kwa hiyo ninaposema shetani anatumia njia ya kuligawa kanisa, Sizungumzi habari ya kanisa lililokufa. Maana hata kama mngalijifanya mfahamu, lakini mnajua liko kanisa lililo hai na kanisa lililokufa. Haleluya. Sizungumzi kanisa lililokufa. Lisema kila kitu nachohubiri hapa nalihubiria kanisa lililo hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sina habari na wala simu kwa kanisa lingine. Kanisa lililo hai. Kanisa lililo hai ndilo ambalo shetani amekuwa akitumia mpango wa kugawanya ili kulinyima ushindi. Kitu cha kwanza anachoondoa wakati anagawanya kanisa la Mungu lililo hai ni kuondoa upendo. Ndio maana katika mahali ambako hamna upendo kuliko mahali pengine ni katika makanisa ya upendo. Uko na kanisa lingine ni jirani yako hapo usoni, lakini mtashangaa mtapitana kama kup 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 kup, kama mna miungu, mna Mungu wenu na ule mna Mungu wenu. Halafu mnasema ninyi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Gawanya. Amefanikiwa. Watumishi hawa wa Mungu wanawasema hao. Wana nuru wanasema wale wengine. Wote ni kanisa la Mungu lililo hai. Wanaitwa Pentekoste, wanaitwa walokole, wote. Kwa hiyo ndio wanachukulia hilo ni kanisa lililo hai, kwa sababu misingi ya haya makanisa yote ya Kipentekoste ni uhai, ni revival ambayo Mungu alikuwa anaileta kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa pale ambapo wanaanza sasa kugawanyika, wanaanza kuchukiana, wanaanza kulana, wanaanza kusemana, wanampa ahueni kweli shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii angalia hii dunia hii inapoanza kuwasema na kuwasengenya watumishi wa Mungu, wewe utadhani ni dunia hii ni wale ambao wako kanisani, wako kwenye makanisa yaliyokufa, lakini utakuta wale ambao wako kwenye makanisa ya kiroho ndio mstari wa mbele. Haleluya. Oh, sijui mafuta ya huyu amefanya nini? Hey, yale maji sijui amefanya nini. Wewe unajua mafuta yake yametoka wapi? Unajua maji yake nani amempa? Hujui yule ni mtumishi wa Mungu? Umeshamaliza kazi yako ya ushindi? Shetani anakucheka. Bwana Yesu asifiwe. Amefanikiwa mno. Hamna upendo. Yaani kila mtu mwingine awe ni wa shetani, kila mwingine awe ni mjumbe wa shetani. Kila kanisa ambalo lisilo amini kama wewe, kila kanisa lisilo la kwako liwe la Freemason, la kwako tu ndio liwe la kweli. Uongo. Bwana Yesu asifiwe. Uongo. Lazima tubaini uongo huu wa shetani, tukemee. Anauleta ili tusipendane na ndugu zetu wa Kristo. Haleluya. Sisi hatupingani na watumishi wa Mungu, hatupingani na makanisa ya kiroho. Wale ni kaka zetu, ni dada zetu katika imani. Ugomvi unatoka wapi? Mgawanyo unatoka wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu kapewa kazi ya kupanda, mwingine pale kapewa kazi ya kupalilia, mwingine pale anapewa kazi ya kumwagilia maji. Mnagombana nini wakati mmepewa kazi za tofauti, lakini ninyi mnafanya kazi kwa mtu yule yule Yesu Kristo? Mnagombania nini? Mnasemana nini? Mnachukiana nini? Haleluya. Ni mbingu ya nani mnayoienda? Ni Mungu yupi mnayemtumikia? Ni kanisa la nani? Ni la Yesu Kristo au ni la shetani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku mkinisikia ninahubiri hapa juu ya kanisa, juu ya mtumishi wa Mungu, siku hiyo ondokeni mjue kwamba uongo umeingia katika kanisa. Haleluya. Hatujatumwa kufanya hivyo. Hatujatumwa kuwasema wenzetu katika imani, hata kama wana mapungufu. Neno la Mungu linasemaje? Sisi hatujawekwa kuwa mahakimu wa kuwahukumu wengine. Tena Biblia inasema ya kwamba Ni nani atakayewahukumu watumishi wa Mungu? Ni nani atakayewahesabia hatia? Mungu mwenyewe ndiye anayewahesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyekuweka hakimu? Lakini huo mpango shetani ameutumia vizuri na sahihi kabisa katika kuhakikisha analigawa kanisa. Wale waliotangulia kidogo wakiinuliwa wengine kwa namna Mungu anavyopenda, hawa wakiona hawa wameinuliwa wanawatazama na kwa namna ya tofauti, na Mungu akawapa kitu kingine. Hawa wao walikuwa wanapalilia, lakini hao wakapewa kumwagia maji. Anza kusema, si mnaona tena maandiko yanasema kuweni makini, manabii wa uongo wengi wanainuka huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wapo, lakini ni hao kweli? Umepima roho kama Mungu alivyosema? Zipimeni hizo roho mjue zinatoka wapi. Mpango huu kabambe kutoka kwa Ibilisi umewanyima Wakristo wengi, na mpaka sasa unawanyima Wakristo wengi nafasi yao ya ushindi. Ndio maana anasema inabidi tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tuombe. Katika watu tunaochukiana ni Wakristo. Tunachukiana. Tunachukiana vibaya. Nimesema achana na makanisa yale yasiyo hai. Watu wengine tumetoka pia kwenye makanisa ya kidini na nini. Kule utasikia habari za kila aina. Yule bwana kabla hajaharibikiwa, kabla hajakana dini, kabla hajafanya nini, wewe achana huko. Nenda kwa wale hata wale wenzako wapendwa. Wewe udhani basi hawa wasema okay, huyu ni mwenzangu katika Kristo, tuko kwenye vita moja. Pendwa, kuna changamoto hii, unaonaje hapa tutasaidianaje? Gawanya, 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 gawanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha hatari zaidi, hata uongo mwingi unatokana na migawanyo ya kanisa la kweli la Mungu. Uongo mwingi unatoka huko. Shetani anakuja hapa, anamvaa mmoja. Akishamvaa anamwekea namna fulani ya roho huko ndani ambayo inamfanya na inampa namna ya picha ya kila kitu, kugeuza kila kitu ambacho ni cha kweli ya Mungu kimhubirie tofauti. Alafu kinamwambia nenda mahali fulani au kafanye, kaanzishe kitu fulani. Sio Mungu amemtuma, ni shetani baada ya kumhubiria uongo. Alafu anaenda anaanza kile kitu. Hicho kitu kitakuwa cha Mungu au cha shetani. Lakini ujue kinapoanza ni Bwana Yesu asifiwe na muziki mwingi. Na pengine ndio maana makanisa ya kilokole kitu cha kwanza wanachotaka kununua ni vyombo vya muziki. Shetani anajua kile watu wanahitaji. Haleluya. Kugawanya, kugawanya. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kufanya, neno la Mungu linasema nini kwenye ni ile Mathayo 24:14. Mathayo 24:14. Mathayo 24:14. Neno la Mungu linasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Kila anayehubiri habari njema ya ufalme wa Mungu yote, kumbuka wiki iliyopita nilizungumza kwamba kutokuamini kweli yote ni moja ya kitu kinanyima kanisa ushindi. Kila anayehubiri bila kujali ametoka msingi gani kwenye kanisa gani, manake hili kanisa ni moja, lakini mnajua hii dunia ni kubwa, hatuwezi kuenea kwenye jengo moja. Haleluya. Kuna utaratibu ambao Mungu ameliweka.
Pale tu Yesu alipokuwa anaainisha yale makanisa wakati ule, makanisa saba, sijui Efeso, Smirna, Laodikia, sijui kitu gani, yote saba yalikuwa yote yako hayako mbalimbali, lakini alikuwa analijua kila mmoja kwa jina. Haleluya. Kama hilo kanisa ni la Kristo hapa, Yesu anatujua kanisa la Nuru kwa jina letu na kila mmoja aliyeko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawa watu wanahubiri habari njema ya wokovu pale mahali walipo, hao ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni kaka zetu katika imani. Hatupaswi kuwapinga, inapaswa tupendane na tuwaombee. Haleluya. Kwa nini tunapaswa kuwaombea? Kwa sababu tunapingwa na shetani kwa namna nyingi. Tunavyowaombea wenzetu wanapata nguvu kwa ajili ya kupeleka huu ujumbe wa habari njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ugomvi unatoka wapi? Au ninyi hamjui hiki ninachohubiri ni mpango mkubwa wa shetani huku duniani sasa hivi? Kuna shida kubwa katika namna ambavyo tunaitwa na Mungu. Na kanisa linashindwa wakati mwingine, si kwa sababu linashindwa, kwa sababu linatenda kitu ambacho Yesu hajalituma kufanya. Kila kitu ambacho Mungu hajakutuma kufanya hawezi akakilinda. Lakini kama ni Mungu amekutuma kufanya, hakuna kitakachoweza kukiangusha, lazima utashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafanya kazi ambazo Mungu hajawatuma. Au mtu akipata nafasi, au mtu akiwa na neema ya kufanya tofauti na kile ambacho mtu mwingine anafanya, basi yule mwingine anaona huyu ni wa uongo, kwa sababu yeye ana neema ya kufanya kitu ambacho ni tofauti na yeye. Kweli au uongo? Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa kwenye dini nilikuwa na watukana walokole kwa sababu vitu walivyokuwa wanavifanya walikuwa siwezi kufanya. Nikiwasikia wanazungumza zungumza lugha nyingine wasema umeona wale wameanza kulialia ovyo. Sasa mimi nilivyookoka nikaanza kulialia na kuzungumza ile lugha, nani nichekwe? Kuna watu wananicheka pia. Si uenda wazimu huu? Mimi nilikaa nikatubu kwa ujinga wangu uliopita. Sasa ndani ya huku huku kwenye kanisa tuanze kufanya hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kutenda hivyo hivyo. Nazungumza vile vitu vinavyotunyang'anya nafasi yetu ya ushindi kama kanisa. Nimesema watu watakutukana lakini hawataweza kuchukua ushindi wako. Sijui roho gani za bibi, za babu yako, za bibi yako, sijui wachawi waliologa watakuja mpaka kinyume nyume mpaka hapo nyumbani kwako, lakini hawataweza kukushinda kwa sababu nafasi yetu ni ya ushindi. Haleluya. Lakini sisi tukae kwenye nafasi yetu ya ushindi. Mungu si mwanadamu. Hakuna kitu kinachonipa pumziko kama hicho cha kujua ya kwamba hakuna chochote kinachoweza kunishinda. Nataka nikupe upokee hiyo imani, hasa kwa majira haya tunayoishi. Wapendwa, sisi si watu wa kushindwa, tunashinda. Sisi si watu wa kufa, tunaishi. Haleluya. Ninataka kukuhakikishia sisi huwa hatufi, hatuondoki pasipo kukamilisha kusudi la Mungu hapa duniani. Hivi mnajua au ninaongea tu za kusadikika? Hatufi, hatuondolewi na hali inayotokea. Tunaondoka tu pale ambako tunamaliza kusudi la Mungu. Na sasa ngoja nikwambie, hatuondoki duniani tukiwa tumeshindwa. Tunaondoka duniani baada ya kushinda zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini unapanga kuondoka ukiwa umeshindwa? Hiyo sio nafasi ya neno la Mungu inayotupa sisi kama kanisa lake. Yesu atakaporudi, nataka kukuhakikishia hata kwenda mtu ambaye alikuwa anashindwa, mtu ambaye alikuwa na mawazo ya kushindwa, Ataondoka mtu yule ambaye alijua kwamba katika yote, katika mambo yote, bila kujali chochote kile, tunashinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashinda, nafasi yetu ni ushindi, sio nyingine. Anayetugawanya ni shetani, anayetunenea uongo ni shetani.